Nimtaja Mheshimiwa Jumanne Kishimba, Mheshimiwa Japhet Hasunga ajiandae.
Yeah, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naungana na wabunge wenzangu ku wizara hii ya elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa swala zima la maboresho ya elimu pamoja na Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge kazi yetu ni kuangalia maeneo ambayo bado yana matatizo mengi sana. Suala hili la elimu naona kila anayeamka anaendelea kulizunguka sana. Naweza kuungana na mchangiaji aliyemalizia, mbunge wa Tarime. Hapa tunayemkwepa ni mtu wa muhimu sana. Huyu anayetutayarishia kitabu watoto wetu wakasome huwa anapatikanaje na ni nani? Na ukiondoa suala kwamba amesoma, ana kitu gani kingine cha umaarufu alichonacho ili tumpe huyu akatutayarishie kitabu watoto wetu wajifunze? Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Nimepitia vitabu viwili vitatu vya shule za msingi. Kitu kipengele kimoja tu ambacho kimeniuma sana, lakini ukikiangalia kipengele hicho ndicho hata wizara inachofanya. Mwalimu kwenye maelezo yake anaeleza kwamba mwanafunzi ukiwa unasoma, ameandika vizuri sana, ukimaliza shule acha kujenga nyumba yako hii ya wazazi wako ya nyumba ya tope na nyasi, utajenga nyumba ya bati nzuri ya bloko, sio vizuri kuwa na ng'ombe, uza ng'ombe, jenga nyumba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtoto mimi nakaa naye, tunakaa nyumba ya nyasi, tunakaa nyumba ya tope tumejenga, na tunao hao ng'ombe. Wewe unaanza mwanzoni kumfundisha mwanangu kwamba hii nyumba yangu sio sahihi na vizuri tuuze mifugo ili tujenge nyumba. Automatically Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro unaanzia hapo. Sisi tuko makabila 125 Mheshimiwa Mwenyekiti. Hatuwezi kuishi haya maisha mnayoyasema humu ndani ya Ulaya. Nani ataweza kwenda kuishi maisha ya kizungu? Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwanafunzi aelezwe maisha kabisa ya wazazi wake kwamba hii nyumba ya nyasi na tope na ng'ombe mlizonazo nyumbani ni mali halali na ni sahihi na ni nyumba sawasawa kabisa na nyumba zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu hata kama tutabisha nyumba za nyasi tukasema hazifai au nyumba za tope, hizo nyumba za watalii kule National Park si za nyasi? Si wanalipa milioni 1 kwa mwezi, kwa siku? Unamwambiaje mtoto wangu kwamba ni haramu hizo nyumba na unataka si tuuze ng'ombe tukajenge nyumba? Inawezekana kweli mimi niuze ng'ombe nikajenge nyumba? Usingizi unaletwa na nyumba, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kweli? Mimi usingizi wangu na maisha yangu yanapatikana kwa ajili ya ng'ombe, sio kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo najaribu tu kulipima na kuliona kwamba inawezekana tunazunguka kote, tatizo kubwa liko hapa. Huyu anayeandika vitabu lazima awe mtu ambaye anayajua maisha ya Watanzania, ili mimi mtu wa Kahama ninaposoma kile kitabu na nikiwa mdogo na yaheshimu maisha ya nyumbani, kwamba haya maisha hata nikishindwa kumbe naweza kuishi, kuliko sasa hivi inavyoonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekwenda kwenye maonyesho ya Mheshimiwa Waziri ya watoto wenye vipaji. Kilichonishangaza, na Mheshimiwa Waziri bahati nzuri alikuwepo, kila unapokwenda lile banda la watoto wenye vipaji unakuta ametengeneza redio hajakamilisha, katengeneza mita ya maji anahitaji msaada, haijafanya kazi. Sasa Mheshimiwa Waziri, ina maana kipaji cha binadamu, kwa nini kusiwe na kipaji cha kulima, kipaji cha kukamua maziwa? Wenyewe hawaruhusiwi. Kipaji cha kuchunga hakiruhusiwi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kwenye kipaji cha kulima, kama mtu ana kipaji cha kulima akalima eka moja kwa siku moja, si ni 100,000? Sio kipaji. 100,000 maana yake kwa mwezi si milioni 3. Je, ni sahihi kuwafundisha judo, sarakasi, mabaunsa? Mwisho wa yote watakuwa nani sasa? Maanake tunaongea hapa kwamba tunatarajia kuwa wazungu. Yaani inawezekana Tanzania nzima watu milioni 70 tutakuja kuwa wazungu.
Na tuishi kabisa kweli, yani tuondokane kabisa iwezekane kweli. Ingawaje pamoja na yote nimefuatana na waheshimiwa maprofesa kwenye michango, lakini sioni kwa nini hatutaki kabisa yale maisha original. Haya, hatuwezi kuwa na elimu ya Kiafrika na yenyewe kafundishwa darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna somo la kutafuta pesa na kutunza pesa. Kwa nini kwenye mitaala ya elimu halimo? Mheshimiwa Waziri, wote hapo mnaeleza kwamba nataka mwanangu asome akawe daktari akawe nani ili afanye nini? Sapokee mshahara. Sasa kwa nini tunakataa somo la kutafuta pesa lifundishwe kutoka darasa la kwanza? Mheshimiwa Waziri, litakuwa kosa gani? Na madhara yake yatakuwa nini? Yaani madhara ya kutafuta pesa na kutunza pesa, madhara yake yatakuwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana wenzetu wa mitaala lazima wakubaliane kwamba swala la pesa liongelewe wazi, kwa sababu ndio swala la mwisho kote huko kusoma, kufanya nini, mwisho wote tunaenda kuangukia kwenye hela. Sasa kama hatutaki hela tufanyeje? Profesa Muhongo ameongea vizuri sana, lakini je, tutafanya nini bila hela? Huyu mtu ana ng'ombe 10, anaweza akasoma mpaka Ujerumani, anaweza. Anafanyaje sasa? Hebu tuambieni. Je, wote wataondoka kweli? Watanzania wote wataondoka huko vijijini? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu tu kumweleza Mheshimiwa Waziri afikirie kwa mapana sana. Leo hapa biashara inayoongoza, na bahati nzuri yeye ni mwenyeji wa Moshi, biashara inayoongoza Tanzania nzima ya kwanza ni ya maduka. Je, tunao mtaala wa maduka kwenye vyuo vyetu na kwenye VETA? Mnataka tuwe na mabilionea. Haya, bilionea anatokea wapi? Haya maduka yote yaliyoko hapa Dodoma, maduka yote mliolipia ni wafanyakazi wa serikali, mmelipia milioni kodi, si mmeyaweka nguo nguo hapo, si mmelipia milioni, mnataka nini? Si biashara maduka. Sasa biashara maduka mnakataaje isiende kwenye mitaala ya shule? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wote huanzia kwenye magenge wakaenda kwenye maduka, kwenye maduka ndio wakaenda kwenye viwanda. Akisha kuwa anakiuza kitu ndio anajua kumbe hiki ninachokiuza naweza kukitengeneza, kinatengenezwaje, ndio anaanza kufikiria. Sasa huku kwingine tunazungukaje kwenye sehemu ambazo ni za msingi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu nilieleze ili kusudi kulitolea mwanga zaidi, bado naona linaendelea bado sana kutusumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongea hapa swala la matatizo ya sekondari na university. Mimi sina tatizo, lakini labda nimuulize Mheshimiwa Waziri, mimi mtoto wangu amesoma, anatakiwa kupata digrii kwa miaka 4, ameishia miaka 2. Mimi nimekosa hela, ameshindwa, amerudi. Huyu tunamhitaje? Kwa nini asipewe nusu digrii, Mheshimiwa Waziri? Mwandikie nusu digrii, kwa sababu anayeamua digrii sio wewe, anayeamua digrii ni mwajiri.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwanaisha Engineer.
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Kishimba kwamba katika competence based education type, mwanafunzi anaposoma akishindwa kufika mwisho pale katikati anapewa ile NTA level 7, inakuwa sio degree kamili, bali hapa nyuma kuna cheti ambacho anapewa kabla hajakamilisha ile degree yake. Hiyo iko hapa hapa Tanzania. Ukienda DIT wanatoa competence base, unasoma ile, unapewa kitu inaitwa Higher National Diploma ambayo una
Mheshimiwa Engineer, natamani ya kuelewe Mheshimiwa Kishimba unachokisema. Mheshimiwa Kishimba, unaipokea taarifa?
yani ni kwamba
Ipokei Mheshimiwa Spika, kwa sababu huyu mwajiri sio wewe Mheshimiwa Lurega, mwajiri engineer, mwajiri ni mtu wa Kariakoo. Unamwambia mimi nilikuwa nasoma miaka 4 nikakosa hela nikaishia 2. Anakuulizaje? Haya maneno ya competence hajui, anakuambia unayo nusu degree, si ndio? Wewe niandikie mimi hayo maneno yote yalete hapa chini, siandika nusu degree ili tajiri ndio atoe maamuzi. Manake haya mengine yote mnayoongea ni mautapeli. Eleza kabisa kwamba mimi nina nusu degree. Mheshimiwa Mwenyekiti, najaribu kueleza kitu ambacho kiko kwenye field kabisa ya maisha. Naomba tu dakika moja nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, kulikuwa tuna swala hili zuri sana la watoto kwenda na vyakula la kula shuleni. Sasa hivi limetuletea mgogoro sana kati ya sisi na walimu, linatuchonganisha.
Tungeomba wizara itoe tamko kwamba kiwango cha chakula ambacho wazazi wanatakiwa kuchangia pale shuleni kiwe chakula gani na cha kiasi gani, kwa sababu sasa hivi unaambiwa mtu alete kilo 4 za mchele kwa mwezi, alete kilo 3 za maharage. Lakini shule gani inayokataa mchicha mheshimiwa? Hawataki mchicha wala matembele, itawezekana namna gani? Si ndio? Sasa maharage ni shilingi 4,000, si ndio? Shilingi 12,000, wewe una watoto 6, utaweza mheshimiwa? Tuandikieni hapa hapa kwamba serikali itoe waraka kwamba chakula kinachotakiwa ni hiki. Kama tajiri ana hela zaidi, ye tajiri hahusiani na tatizo, atatoa hata nyama atatoa, ili hawa maskini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwatendee haki. Baada ya mchango huo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba.
Nitakuwa na maneno machache ya utangulizi mafupi tu. La kwanza, mjadala wa tangu jana tunaohitimisha sasa umekuwa wa kusisimua na nimepata wakati mgumu sana kujiandaa kuchangia. Profesa Mkenda aliponikuta hapa akawa anasema, wewe unaandika thesis ya PhD? Maana tangu asubuhi aliona najiandaa naandika. Nilikuwa naandika nafuta kadiri wachangiaji wanavyoendelea kuchangia. Hii ni kiashiria cha nini? Ni kiashiria kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imethubutu kufanya mabadiliko ambayo sasa katika mjadala wetu baadhi yetu tumepata hofu, baadhi yetu tuna matarajio makubwa, baadhi yetu tuna wasiwasi na baadhi yetu tuna matumaini makubwa kwamba nchi yetu sasa inaelekea pazuri. Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza. Ya pili, nitumie muda mfupi kuwakumbuka na kuwaenzi viongozi wetu wawili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Ali Hassan Mwinyi, kwa kuweka msingi mzuri sana na imara wa elimu hii tunayotaka kuiboresha. Sitaki kurejea mchango wa Profesa Kabudi na Muhongo. Mimi ni mwanataaluma na taaluma ni kama jeshi. Profesa ni kama general. Kwa hiyo unatii tu, lakini unatakiwa kudadisi pia na kumkosoa. Wameweka hoja mezani hapa kwamba tumetoka mbali na tumepata mafanikio makubwa, lakini hapa tulipo haparidhishi, lakini si pabaya, na kwamba tunakoelekea ni parefu zaidi, pengine ni pagumu zaidi. Kwa hiyo serikali isichoke kusikiliza maoni na michango ya Watanzania wakiwemo wabunge. Baba wa Taifa alitangaza vita na akasema maadui tunaopambana nao ni watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Na kaongeza kwamba nchi yetu bado watu wake ni maskini, na ili kuwakomboa watu hao maskini ni muhimu kuwapa watoto wao elimu kama nyenzo ya ukombozi. Hayati Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrehemu, akasema maneno haya haya lakini kwa namna tofauti. Namnukuu, alisema hivi: umaskini na uchafuzi wa mazingira ni watoto mapacha na mama yao ni ujinga.
Kwa hiyo sasa hivi tunajadili namna ya kutokomeza ujinga unaozaa umaskini na pia unaosababisha matatizo mengi sana kama maradhi na uchafuzi wa mazingira. Na nimejaribu kutumia maneno haya ya utangulizi kwa kirefu kidogo kwa sababu wachangiaji wa tangu jana na leo kwa kweli ni kama wamenifilisi. Hata hivyo, naomba nichangie maeneo mawili. Jana Mheshimiwa Spika ulituongoza hapa kwamba kwa sababu hii ni Wizara ya Elimu na tunatumia Kiswahili, basi tutumie Kiswahili fasaha. Nitakuomba uniwie radhi nikichemka, lakini nitajitahidi. Jirani yangu hayupo hapa, jana alizua mjadala mzuri sana kuhusu internationalization na akaitafsiri kwamba ni umataifishaji wa elimu yetu. Profesa Kabudi akaongeza akasema umataifashaji wa elimu. Sasa mimi nilikuwa mkurugenzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa tunatumia umataifishaji, na katika lugha neno likitumika mara nyingi hata kama lina ukakasi linakubalika. Tumetumia neno makinikia, limepita tu kwa sababu ya namna lilivyotumika, kuchakachua na mambo mengine kama hayo. Sasa hoja ni hii, tunataka vyuo vyetu vikuu viwe na hadhi ya kimataifa, vitambuliwe kimataifa, na mtaala mpya ni moja ya nyenzo ya kuelekea huko. Lakini nashauri ili tuelekee huko, itabidi bunge hili lishauri serikali ilete marekebisho ya sheria ya utumishi wa umma, hasa maeneo ya usimamizi wa rasilimali katika taasisi nyeti na za kimkakati kama vyuo vikuu vya umma. Sheria hiyo ikibadilishwa itavipa uwezo na mamlaka chini ya uongozi wa serikali kuajiri, kufanya tathmini ya utendaji wa watumishi wake na hasa wahadhiri, kupandisha vyeo, kusimamia nidhamu, pamoja pia na kupima utendaji. Hali ilivyo sasa hivi kwa sheria tulionayo na utaratibu tulionao, vyuo vyetu ni kama idara za serikali, sio taasisi nyeti na za kimkakati zenye mazingira maalumu na mahitaji maalum. Na nitatoa mfano. Nilipotoka chuo kikuu mwaka 2018, nilimwacha mwenzangu amepandishwa cheo kutoka uhadhiri kuwa mhadhiri mwandamizi, na nilitoka amepewa barua na chuo kilichomtambua, kwa sababu unapanda cheo kama mhadhiri kwa kigezo cha machapisho pamoja na uzoefu wa miaka mitatu. Alikidhi hicho kigezo. Chuo kikuu kikampa barua ya kutambua cheo chake, kikapeleka utumishi kwa ajili ya kibali. Kibali chake kilitoka mwaka 2001 baada ya miaka mitatu. 21, samahani. 21 baada ya miaka mitatu. Huku kakaa miaka mitatu kupata cheo hicho kwa vigezo na mwongozo wa chuo, lakini kibali cha kutambua cheo hicho kikatoka baada ya miaka mitatu. Na kwa hiyo akapata mshahara wa cheo alichokipata baada ya miaka mitatu, na akakaa na Akakaa miaka mitatu analipwa mshahara wa cheo cha zamani. Wakati utumishi wanatoa kibali hicho mwaka 2021, alikuwa pia ametimiza vigezo kupanda nafasi ya kuwa profesa mshiriki. Kwa hiyo kibali kinakuja wakati yeye amepanda vyeo hivi viwili, na ndipo alipoanza kupata mshahara huo tangu 2001 mpaka leo ninapozungumza, kibali cha kutambua uprofesa wake mshiriki hakijatoka na mpaka leo, kuanzia 2021 mpaka leo tunapozungumza. Mheshimiwa Spika, hii maana yake nini? Tunataka vyuo vyetu viwe vya kimataifa kweli, lakini takwimu hapa zimetueleza tuna uhaba wa maprofesa na maprofesa washiriki. Na ukienda kwenye mfumo wa utumishi, huyu profesa mshiriki anatambuliwa kama mhadhiri mwandamizi. Kwa hiyo data ya Profesa Ndakidemi sijui ulikuwa unasoma ya utumishi au ya vyuoni. Alikuwa anasoma ya vyuoni. Hili ni tatizo kubwa. Kwanza linavunja moyo kwa sababu kuchapisha ni kazi ngumu sana, ni ghali, na wakati mwingine gharama hizo zinatoka mfukoni mwa anayechapisha kwa sababu ya uhaba wa rasilimali. Lakini sherehe kubwa katika vyuo vikuu ni mtu anapopanda nafasi baada ya kuchapisha. Na kimataifa tunatambuliwa kwa kuwa na machapisho yenye hadhi. Hii inatakiwa ibadilishwe kama kweli shinikizo lililopo la kuvifanya vyuo vyetu viwe vya kimataifa litashughulikiwa. Kwa hiyo yapo matatizo ndani ya vyuo, lakini hata wakiyarekebisha viko vikwazo ndani ya utumishi. Na mimi nina taarifa, Mheshimiwa Spika, na wasiwasi ya muda, kwamba msajili wa hazina ameshatoa waraka tangu mwaka jana mwezi wa 8, waraka namba 1, akijaribu kuainisha alichokiita mashirika na taasisi nyeti zinazohitaji uhuru wa kuendesha na kujiendesha na hasa uhuru wa kusimamia rasilimali watu. Huu waraka hautekelezeki mpaka sheria ya utumishi wa umma ibadilishwe. Nakuomba sekunde chache, Mheshimiwa Spika. La mwisho nataka kukizungumzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo hiki kwa kweli naweza kukiita ni fahari ya Tanzania. Pamoja na matatizo mengi, Mheshimiwa Spika, huruhusiwi kupiga makofi, lakini naona tabasamu inaashiria hivyo. Na hapo najaribu kukuhonga uniongezee muda kidogo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kimezaa Chuo Kikuu cha Sokoine, kimezaa Chuo Kikuu cha Ardhi, kimezaa Chuo Kikuu cha Muhimbili, kinavilea vyuo vikuu vishiriki vya DUCE na MUCE, lakini ndicho roho ya vyuo vikuu vyote binafsi. Chuo hiki pia kimesaidia kuanzishwa kwa chuo kikubwa sana hapa nchini cha Dodoma. Hiki chuo kwa sasa ninavyoongea kina shahada za uzamivu PhD 1000, na ukishafikia idadi hii kimataifa wewe unapewa hadhi ya chuo cha kitafiti, Research University. Chuo hiki pia kinazalisha kwa mwaka shahada za uzamivu 100 kwa wastani.
Sasa sitaki kuzungumza juu ya mazao ya chuo hiki kwa sababu itaonekana pengine natia chumvi, lakini aliyekalia kiti anatambuliwa kimataifa na ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Waheshimiwa wabunge, sasa alikuwa ameomba dakika moja.
Asante sana. Ukimtaja Profesa Muhongo hapa tunamtambua kama mbunge, lakini ni mtafiti, ni profesa mwenye heshima kimataifa. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hayati John Garang wa Sudani ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hayati Magufuli ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hayati Maalim Seif ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mmoja wa wanafunzi kutoka idara nilikokuwa mimi ya siasa aliyefanya vizuri na rekodi yake iko hapo. Mheshimiwa Spika, nadhani nitakuwa nakuvunjia heshima ulivyonivumilia na kushukuru, na mimi naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happens.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.